Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika channel ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa ya aina mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya tiba za asili. Leo nimependa kuwaleteni darasa fupi sana, darasa ambalo nitakuwa nikizungumzia faida inayopatikana katika matumizi ya chumvi ya mawe kwa kumvuta na kwa kutengeneza mapenzi ambayo yaliyoharibika. Namna ambavyo wewe una uwezo wa kutengeneza mapenzi yako ambayo una mashaka, una wasiwasi, kama mtu amekukimbia au uko naye permanent, lakini amekuwa ni mtu ambaye haonyeshi ushirikiano wa kimahusiano yaliyokuwa mazuri juu yako. Kwa hiyo hii dawa itakusaidia sana katika kurekebisha mambo hayo. Kuna vitu kadhaa ambavyo inabidi wewe uweze kuvitafuta. Kitu cha kwanza ni chumvi ya mawe. Katafute chumvi ya mawe. Na kitu cha pili ni mpapatiko, dawa moja inaitwa mpapatiko. Na kitu cha tatu, dawa moja inaitwa mripu. Na kitu cha nne ni pilipili kichaa. Katafute pilipili kichaa. Kuna zile pilipili ndogo sana ambazo zilikuwa tukizitumia sana kwa kipindi cha nyuma, hata majumbani mwetu tulikuwa tukizipanda. Kwa tafute pilipili kichaa. Cha kwanza nimekuambia katafute chumvi ya mawe, cha pili mripu, cha tatu mpapatiko, cha nne pilipili kichaa. Baada ya kukamilisha hivi vitu vyako vyote vinne, utahakikisha sasa unatafuta picha ya mhusika, unatafuta na picha ya mhusika huyo ambaye wewe unamkusudia kwa ajili ya kumtengeneza kimahusiano. Ukishapata picha, zitengeneze picha nne, bimaana pata picha zako nne, alafu kila picha moja ifunge pamoja na hizi dawa ambazo ni nne nilizokuambia, zifungie ndani ya ile picha, zifunge kwa pamoja. Baada ya kufunga kwa pamoja, utachukua kama siku nzima hivi kuzifusha na dawa moja ambayo inaitwa muharrak. Unachukua muharaka pamoja na ubani mashtaka, unavichoma katika moto. Hii ubani mashtaka na ubani mashtaka pamoja na dawa moja ambayo inaitwa muharrak, unavichanganya kwa pamoja hivi vitu, alafu unavichoma kwenye moto. Na ukishavichoma kwenye moto, kipindi moshi unapofuka, yani moshi kipindi ambapo unapotoka, unachukua zile picha zako unaziweka juu ya ule moshi. Hii itakuchukua takriban siku nzima, mara kwa mara unakuwa unafusha. Bimaana utazining'iniza hata kwenye sehemu, alafu unakuwa unachomea zile picha zako ambazo ndani yake kuna hizi dawa nne. Unazifusha zile dawa kwa kutumia muharaka pamoja na ubani mashtaka, Unachoma ubani mashtaka pamoja na muharaka, unafusha sasa ule moshi utakaotoka katika moto hizi picha zako nne. Baada ya hapo unahakikisha zile picha zako ambazo ni nne, unafanya matumizi ya kuchoma. Unachoma leo mida ya usiku. Picha zote hizi itakulazimu wewe uweze kuzichoma mida ya usiku kuanzia saa 4, saa 5, saa 6. Otherwise kwamba umekosa fursa ya kuchoma usiku, basi itakulazimu wewe uweze kuzichoma asubuhi mapema sana. Utachoma leo moja, kesho utachoma moja, kesho kutwa utachoma moja, na siku inafuatia utachoma picha moja. Bi maana utatumia siku nne katika kuchoma picha zako kwa ajili ya wewe kuweza kuvuta mahusiano na kutengeneza mapenzi kwa yule ambaye unayempenda. Hili ni somo fupi ambalo mimi nimependa nikuletee faida inayopatikana kwa kutumia chumvi ya mawe, picha pamoja na dawa hizi ambazo nilizokutajia. Kama ni mara yako ya kwanza, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Wabillahi tawfiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.